Shughuli inayoendelea mahali hapa ni kusafisha eneo hili na kuongeza kina cha maji cha korongo hili la mtaa wa Kishoka katika kata ya Chang'ombe, na lengo ni kuhakikisha kwamba maji ya mvua yanayopita mahali hapa yanapita bila kikwazo chochote kile. Kazi hii tumeanza na tulianza kusafisha mitaro ya maji ya mvua katika halmashauri ya jiji la Dodoma, mitaro ya katikati ya mji na barabara kuu zinazoingia na kutoka katika halmashauri ya jiji la Dodoma, tukishirikiana na wenzetu wa TANROADS na wenzetu wa TARURA. Lakini kuna haya makorongo makubwa ambayo tunayaona ambayo of course mchanga umejaa, na kinachoonekana mahali hapa ni kwamba ili korongo ni mchanga na tope limejaa kwa wingi. Kwa sababu ya mchanga ulioko kule yanagota na yanarudi nyuma na yanaingia katika makazi na kaya na kuleta uharibifu mkubwa katika makazi ya watu. Sasa maeneo kama haya tutaendelea kushughulikia kwa sababu yanahitaji mtambo. Huwezi kufanya kazi kwa kutumia nguvu kazi ya vibarua, kwa kutumia mikono. Yanahitaji yafanyiwe kazi kwa kutumia mitambo kama hii. Kwa hiyo tutatoka hapa tutakwenda kwenye maeneo mengine kwenye kata ya Ipagala, lakini kuna maeneo mengine ya kata ya Kizota na mtaa wa Bwawani.
Kwa jina naitwa Ali Mfinanga, ni afisa mazingira kutoka Halmashauri ya Dodoma. Kama mnavyoona hapa, tunaendelea na shughuli ya usafishaji wa mtaro huu wa maji ya mvua uliopo mtaa wa Kishoka, kata ya Chang'ombe. Lengo kubwa ni kuhakikisha tunatoa mchanga wote, tope pamoja na taka ngumu zote ili kutoa urahisi kwa maji ya mvua kupita wakati wa msimu wa mvua. Wananchi wa eneo hili walitoa malalamiko ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma kuhusiana na adha wanaoipata wakati wa mvua, kina cha maji, kina cha mtaro kimepungua na hivyo kuathiri shughuli yao kwa maji kutuama muda mrefu eneo hili, lakini pia kwenda kwenye makazi yao. Tutoe wito kwa wakazi wa jiji la Dodoma, wakati halmashauri inachukua hatua ya kusafisha eneo hili, kuondoa tope pamoja na mchanga, wananchi wa jiji la Dodoma hususan hao mtaa wa Kishoka kata ya Chang'ombe, tunatoa rai, tunatoa wito kwenu kuhakikisha kwamba mtumii makorongo kama sehemu ya kutupia taka ngumu.
Kwa jina naitwa Vanessa. Shida tunaoipata mvua ikinyesha, yani ni maji yanajaa mengi sana ndani, tunashindwa hata kulala, yani maji yanajaa ndani, tunaanza kusabua na vyombo, tunasabua ndani, tunatoa maji tunamwaga nje. Watoto wanaoenda shule hawa, mvua ikinyesha hizi, watoto wanashindwa kwenda shuleni, njia ya kupita inakosekana, yani maji yamejaa. Yani tunaomba mtusaidie jamani, mtuwekee daraja tu, yani tunaomba mtuwekee daraja, maana mvua ikinyesha hapa watu wengine wanafungulia mitaro yao huko, maji ya chooni yanakuja paka huku, yakija paka huku, alafu sisi hao maji yanaingia ndani, yakiingia ndani yanaleta hasara kwetu.
Kwa jina naitwa Zawadi Juma, nakaa mtaa Kisima cha Nyoka. Sana hapa mvua ikinyesha tunahangaika sana. Mvua ikinyesha, yani hata sisi tunaotaka kwenda kwenye genge pale tunahangaika mpaka tuzunguke tuende kule kwenye genge. Kwa watu wanaotoka kule hawezi kuja huku. Hata watoto wanaotoka shule wanaenda shule hawezi kupita kwa sababu maji yamejaa. Kwa hiyo kuvuka inakuwa kazi sana, hadi kuanza kuwasaidia hapa sisi wenyewe hatuna uwezo wa kuwasaidia, sio watoto wa kiume kuwasaidia tunashinda.